Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Leonard Fabian Msigwa.
Ndio.
Nimetokea Njombe na ni mtumishi wa serikali mstaafu niliyestaafu mwaka 2020.
Amen.
Nipo hapa si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya binti yangu ambaye nimekuja naye hapa. Alifanya mtihani wa kidato cha pili mwaka 2019 na mimi napostaafu mwaka 2020 ndipo matokeo ya form 2 yalipotoka akiwa na division 1.
Sawa sawa.
Baada ya matokeo hayo na mimi nikiwa tayari nimeanza safari ya maisha ya kustaafu, binti yangu hajawahi kutulia kakaa darasani. Division 1 hiyo ndio iliyomponza. Amekuwa na maradhi, tumepita katika hospitali mbalimbali, tumepita Muhimbili, tumepita Regency, tumepita Benjamin Mkapa, tumepita Mbeya Rufaa, tumepita Ikonda. Kote tulipata majibu ya aina tofauti. Aliweza hata kuanzishiwa dozi ya TB kwamba na TB, akatibiwa akamaliza dozi, hali karudi pale pale.
Ni kwamba ni kama anachanganyikiwa ama ni kwamba hataki shule anakimbia?
Ndio.
Anakuwaje?
Na hiyo hali ndio ambayo imekuja kujitokeza baada. Ile mara ya kwanza alikuwa anabanwa kifua, ni matatizo hapa na pale, lakini dakika za mwisho hizi sasa ambako ndiko nilikokuwa naendelea, baada ya kuwa tumehangaika hospitali tumeshindwa, na kuja kurudia kwa mahubiri yako ya jana kwamba inawezekana pia ulimwengu umejaa manabii wa ajabu. Tulipata taarifa za kuwa na nabii mmoja yupo Iringa, kwamba huyu anaombea tatizo la mapepo, majini na anafanikiwa, watu wanafunguliwa. Nikapata namba zake nikampigia. Akanambia kwa maelezo hayo unayonieleza siwezi kukutaka uje, ila tuma nauli nitakuja mimi pamoja na wazee wa kanisa, kwa sababu kwa maono yangu nimeona jambo lilonalo si la mimi peke yangu, lazima nije na wazee wa kanisa. Nikatuma nauli na kweli akaja. Akafanya maombi akiwa nyumbani, akatuambia amekuta binti yangu ana maagano matano. Kwa hiyo ili kuyatoa kila agano 300,000. Kwa hiyo tulipaswa kutoa 1,500,000. Wakati huo mimi sasa nimeshahangaika sana na huyo binti yangu. Kwenye simu nilikuwa na 600,000. Nilazimika mbali ya ile nauli aliyokuwa nayo nikatoa 600,000 nikalipa. Yeye kabla hata hajafika Iringa, binti yangu amedondoka, binti yangu anaruka, anakimbia. Na hata hivi sasa nyumbani kwangu tunalala kama vile tupo magereza, kwa sababu tunafunga kufuli kwenye geti la nje, tunafunga kufuli kwenye mlango wa kuingia ndani Ili asitoke.
ili asitoke.
Akitoka ni mbio kwenda makaburini. Na hoja nayo kuja kujitokeza, nasema Edina hawezi kusoma shule. Edina ni kambi yetu sisi ambayo mapepo tunazaliana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile huyu hatuwezi kuruhusu aende shule, na kama itatokea akienda shule huyu atatutesa. Sasa baada ya mahangaiko hayo ya muda mrefu, nikapata taarifa kupitia kwa mtumishi wako ambaye yupo Ramadhani nadhani Njombe, ameanzisha huduma kule. Tukaambiwa kuku kuna semina. Kwa hiyo tukafunga safari siku ya Jumatatu kuja. Tumefika hapa jioni, tukaambiwa bahati mbaya kwa sasa hakuna huduma mpaka siku ya Alhamisi kwa sababu kuna shughuli ya semina. Hata hivyo tukashauriana mimi na mke wangu, sababu tumeongozana na mke wangu na huyo binti. Tukashauriana basi ngoja tufike hapo mahali ambapo huduma inafanyika. Tulifika hapa siku ya Jumanne asubuhi, tukawakuta wahudumu fulani kwenye mwanzo wa jengo hili mwanzoni pale.
Sawa.
Wakatuelekeza, na mimi kila maswali niliyokuwa nauliza niliona kama vile hayajibu kiwi niliyokuwa nayo. Tutapata kweli kuonana na huyu mtumishi? Yule bwana akawa anasema nyinyi kafungueni mioyo yenu. Swala la ratiba la huyo bwana litategemea Mungu atakavyokuwa amemtokea. Kwa hiyo mimi nashauri hata kama mna magumu kiasi gani, nendeni mioyo yenu iwe ya kusamehe, mkajiweke tayari kwa ajili ya kupokea neno la Mungu. Bila shaka mtoto wenu atafunguliwa. Mara tu baada ya kukanyaga kwenye viwanja hivi, tunatoka pale nje, binti yangu alidondoka, mapepo yakaanza kupiga kelele kwamba mmetupeleka kwa Sumbe moto sio wenyewe.
Amen. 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 Hallelujah. He's Here giving glory to God for the wonderful thing that God have done for her, for his daughter. He retired last year, yeah, the year before last year. So when he retired, he had a daughter that just did her examination, and then she passed in a very high level. She passed very well, and she couldn't go to school. She started getting mad and confused, and she started sick, and as they went all the type of hospital with no help, they started searching for people of God with no help, until somebody mentioned about Vuka Jordan, the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, and they came here for this seminar. And as they came here on Monday, they came all the way here. They find out that we don't have the program for Wednesday. We're going to start on Thursday. So they came here on Tuesday to see the place that the man of God ministry. When they came here and they found people were working here in the church, and they just instruct them that go home, rest, and prepare your heart to see the Lord going to serve you. As much as you forgive people and open your heart through the word of God that comes through the man of God, you're going to receive the healing that you seek. So when they were about to go, the power of the enemy that was tormenting that daughter started to manifest themselves, and now we are hearing the following testimony.
Na sasa ndio mmekuja tukaanza semina.
Ndio.
Ndio.
Baada ya kuwa tumekuja na tumeanza semina, tunapokuja kumaliza ile siku ya kwanza tulikuwa tumekaa hapa na wewe mtumishi ukaja hapo, binti yangu yakaanza tena mapepo kwamba tulishawaambia Edina hasomi shule.
Ndio. Upande huu. Ndio. Ndio.
Yaani hata mngefanyaje Edina hasomi shule. Kiukweli siku ile nilikuwa confused, hata kama ni baba mbele ya mke wangu ilibidi nitoe machozi. Kama niliona kama ametoka tena mbele ya nyumba ya Bwana, madude haya anasema binti yangu hasomi, inakuwaje? Sasa wakati naendelea kufikiria hivyo, mtumishi ukaja ukayakemea, akadondoka. Kutoka pale ameamka mpaka sasa nafahamu vizuri na nina imani ataenda shuleni.
Amen.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yupo hapa ndio.
Waite na mama yake. Ndio, nakumbuka binti huyu. Juzi tulipomaliza huduma, mwingine alikuwa ameshikiliwa hapa anapambana na watumishi, alafu alikuwa anapiga kelele naye anashikiliwa pale. Kumbe ni huyu. Kwa hiyo nikaja mpaka pale nikamwombea.
Ndiye huyo.
Ndio.
Na tuna watoto watatu.
Ndio. Simama hapa mama.
Tuna watoto watatu na huyu ndio mtoto pekee wa kike.
Hapa. Simama tu sawa sana baba. Angalieni huko.
Wa kwanza ni wa kiume, wa pili ni wa kike na watatu ni wa kiume. Sasa huyu pekee ambaye ndo wa kike pia ndo huyu ambaye tunapata pigo. Lakini naamini kufika kwenye nyumba hii ninarudi Njombe nikiwa na nguvu na naamini anaenda shule.
Pole sana.
Amen. This is the daughter that the father have been talking about. God have delivered her from the first day we had this seminar on Thursday, and she's free, and the father is confessing that he's going back as a happily father.
Mama, jina lako nani?
Naitwa Tausi Leonard Msigwa.
Amen. Na binti anaitwa
Edina Leonard Msigwa.
Edina. Edina, baba anasema ulikuwa unafanya vizuri shuleni, unapata division 1. Kutoka hapo shida ikaanza.
Ndio.
Unakumbuka hivyo?
Ndio.
Sasa wewe jaribu kufikia binti kama huyu, mateso yameanza mwaka gani baba?
Na ameanza 2020.
2020.
Mara baada ya kutoka matokeo ya form 2.
Na wewe saa hiyo umestaafu.
Ndio. Kwa almost kile nilichopata ni kama kimeishia.
Kwa hiyo kachumoleta kakapita, wakawa hauwezi kufaidi hata hiyo hela. Zinaenda pia na watu walioacha njia wanaitisha tu, tunakuja, lazima uchinje kuku uhangaike. Manabii feki hawa. Lakini lazima kuzimu ishindane na watumishi wa kweli. Inainua watumishi feki. Lengo la shetani ni kuja kufunika watumishi wa kweli. Wako watumishi wa kweli ambao wamefunikwa na adui.
Amen. Hell must compete with the true servants of God, but God must win.
Na watumishi wa kweli hawafanyi jambo lolote kama Mungu hajawaongoza.
And the true servant doesn't do anything without the instruction of God.
Na linapotokea jambo, wanapokaa mbele za Mungu, Mungu huwa anawaongoza nini kinafanyika. Na wanapokuja kukisema, Mungu anadhihirika juu yao.
And the ones they dwell before God and instruct them, and they act on it, God must reveal himself.
Nataka nikuhakikishie baba, kwa sababu umekula gharama na umeona mateso, umejifunza juu ya watumishi feki wengine.
I want to assure you,
Nataka nikwambie, sio kila mtumishi ni feki, wako watumishi wa kweli.
Because you took all your cost to come here and you've seen the word of God, what it say. I want to tell you there is true servants of God.
Binti yako huyu,
This daughter of yours,
haitakaa irudi tena hiyo shida,
the situation will never come back.
kwa sababu anayefungua watu ni Yesu Kristo. Tatizo watu wanajifunuaga, sio Mungu anajifunua mbele ya watu. Watu wanajifunuaga waonekane wao, waabudiwe wao, waonekane wao ndio wana vitu vikubwa. Unajua watu wanaabudiwa kuliko hata Yesu.
Because people want to show themselves instead of giving opportunity to Jesus to do his work.
Ha? Watu wameaminiwa zaidi kuliko Yesu aliyekufa msalabani. Sikiliza, Yesu hatakaa achuje. Wanadamu watapita, akina Petro watakufa, akina Paulo walikufa, akina Sumbe wataondoka, Yesu atabaki yeye.
Because nowadays people have respect more than Jesus Christ. But we all know that all type of human gonna pass, but Jesus remains forever.
Sasa unaita nani?
Edina.
Elina, unataka urudi shule kabisa?
Ndio.
Na utasoma kwa bidii.
Edina, do you want to go back to school?
Ndio.
Ufahamu wako hautavurugwa. Hiyo ni nguvu ya kichawi tu. Waliona wivu watu wengine, wakasema basi tumfunge mtoto wa fulani.
That was just a witchcraft power just bounded this daughter to do not go to school.
Umeelewa? Nataka nikubariki.
I want to bless you.
Baba, ninambariki mtoto huyu.
Father, I bless this daughter.
Tazama, amecheleweshwa masomo yake leo, alingekuwa hali nyingine ya kidato kingine cha juu.
She has been delayed in her education.
Umemfungua juzi kwa utukufu wako,
You deliver her the day before for your glory.
na haya ndiyo matendo yako makuu.
And these are your bigger things that you do for us.
Nambariki binti huyu, namfunika na damu yako iliyomwagika msalabani.
I bless this daughter. I cover her with the blood that you shed on the cross.
Kutoka sasa nafungua milango ya kimbingu kulindwa na yeye.
From now I open the heavens protection to protect her.
Mlinde atokapo na ingiapo.
Protect her as she go in and out.
Achilia alama yako ya uungu wako juu yake Bwana, maadui wasimkaribie usiku wala mchana,
Put your mark as God for the enemy to do not approach her day and night.
wala kusiwepo na malipizi.
And let no vengeance happen to her.
Ninakubariki ukawe juu.
I bless you. Be up.
Nafungua milango ya elimu yako.
I open the doors of education.
Utakuwa faraja kwa wazazi wako, na utakuwa juu siku zote.
You're going to be the comfort of your family. And you're going to be elevated always in Jesus' name.
Jesus. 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 Baba, nakushukuru
Father, I thank you.
kila ufalme uliojiweka ndani ya tumbo la dada huyo,
Every kingdom that is placed himself in the stomach of this lady,
kwa jina la Yesu Kristo,
in Jesus Christ's name,
kutoka sasa binti huyu sio mlaaniwa tena,
from this moment, this lady is no longer in curse, but are blessed.
bali mbarikiwa. Nimeshambariki.
I've blessed her.
Kila laana haiko kwake tena.
Every curse, it will never torment her.
Nimekubariki mwanangu.
I've blessed you, daughter.